Karibu. Unaitwa nani?
Sifa Kitange.
Kitange yule mmoja na mashine ya kusaga pale?
Ndio.
Ah, namfahamu. Karibu.
Asante.
Mtwango.
Naam.
Tutambulishe mgeni.
Yaani kwa kweli mimi hapo simo kabisa. Jukumu hilo hata usika makusudi, mimi hapo simo.
Ah. Makusudi. Mtambulishe mgeni au unaogopa?
Baba na mama, ama nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwamba huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Tangu mwanzo nilikuwa naangalia naona kamchezo mchezo fulani tu hivi kalikuwa kanapita. Kumbe ni mkwe wangu. Karibu sana.
Eti unaitwa nani vile?
Naitwa Sifa.
Bahati nzuri umepata mkwe kijana.
Karibu kwenye familia.
Maisha leo.
Wewe mbona hujamlisha tangu mwanzo?
Tambulisha mwenzie.
Kamlisha.
Tambulisha.
Okay, sawa, okay, sawa.
Ah. Ngoja nione.
Wow.
Huo sasa uzungu.
Mimi. Oh, kula mimi nishashiba mwenyewe.
Mimi mwenyewe nishashiba.
Hivi mbona unazingua, acha uoga.
Nakula.
Jisikie huko nyumbani.
Sawa.
Kwa. Ah, sawa.
Baba, nafikiri mimi kwa sasa niwaache. Ila nitarudi muda si mrefu.
Wewe kurudi kwa sababu kuna mambo nataka nizungumze nawe.
Hamna tabu, basi tochelewa.
Sawa.
Haya.
Mama, baba, asante.
Yaani hela nisiagiwe jamani.
Jamani.
Karibu tena.
Asante mama.
Mimi baba yako shenzi. Salimia mama nyumbani eh?
Acha mambo yangu.
Sawa.
Kweli?
Baba, mapema nitarudi nyumbani.
Karibu tena. Nyie pia tayari?
Ah, baba, mimi kikweli nimeshiba, mdogo kama naogopa.
Inatosha.
Acha uoga.
Wanaogopa.
Oh, naogopa, lakini kikweli mimi nishashiba.
Vipi mwanangu, unaogopa?
Hapana. Pametosha.
Baba, mimi naomba namwingie kaka. Dakika 5 tu narudi.
Sawa, wewe kurudi.
Sawa.
Haya.
Ah, bye.
Tule tuonyeshe
Yaani hiki mnakuja nimekimaliza chote.
Tule tuonyeshe kuwa tunajua kula.
Si ndio?
Mimi naenda.
Kweli? Ngoja tuone kama mtu anajua.
Haya mama.
Ah.
Sasa hakuna kupoteza muda. Usiku wa leo inatakiwa tukamilishe kazi yetu.
Kazi gani mume wangu?
Nilikuwa naongea na wanangu. Naomba ukaniandalie wewe kuku basi.
Sawa.
Simu yako ikiita nikuletee. Sasa tumebaki wanaume watupu. Sawa? Tunaongea mambo ya kiume. Hisia zangu zinanituma, matatizo yote haya yamesababisha shangazi yako. Hivyo inabidi tumdhibiti usiku wa kuamkia leo, na inatakiwa tumuwahi kabla yeye hajajua kwa wewe umepatikana. Tofauti na hapo kutatokea na matatizo makubwa kuliko haya yaliyotokea. Nadhani mmenielewa.
Nakuelewa baba.
Ila baba, itakuwaje kuhusu binti aliondoka naye? Ataenda kumwambia mama yake kwamba huyu amekuja?
Hawezi kusema, kwani nimesha mzima. Hivyo basi hataweza kuongea chochote.
Safi sana. Na huu ndio wakati wa kumtumia yule binti.
Ila baba, tunafanyaje?
Cha kufanya, tumtumie yule binti kufika nyumbani kwao kwa wepesi. Wewe utatangulia, sisi tutakuwa nyuma yao. Kabla kesho jua kuchomoza, sisi tushamaliza kila kitu.
Sawa kabisa.
Ndio hicho tu.
Nimeshindwa kukaa nyumbani.
Ila kwa option moja. Nazihitaji roho za wazazi wangu.
Wazazi wako walishakufa zamani. Watatoka wapi tena?
Na hilo ndilo kosa lako. Usitukane mamba angali hujavuka mto. Na siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Nisamehe. Nisamehe.